أعوذ بالله السميع العليم بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك وعلى أبنائك المعصومين، السلام عليك يا إمام الرضا، والسلام عليك وعلى آبائك الطاهرين وأبنائك المعصومين وعلى أختك فاطمة المعصومة. رزقنا اللهم في الدنيا زيارتكم وفي الآخرة شفاعتكم. عطروا أفواهكم بذكر صلوات على محمد وآل محمد. يقول سبحانه وتعالى: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. ويقول رسولنا الكريم صلى الله عليه وآله وسلم: إني تارك فيكم الثقلين، كتاب الله وعترتي أهل بيتي، إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا. Tukiwa tumo katika masiku adhim, masiku ambayo ndani yake kazaliwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tukinukuu riwaya moja ya Imamu ambaye ndiyo tumekaa hapa kwa ajili yake, anasema: lau alima nnasu mahasina kalamina lattabauna. Qila lahu ma hiya almahasin ya imam? Akasema taallumu ulumina, ni kujifunza zile elimu zetu. Na leo hii tungetizama kidogo tu tujue imamu katika sahatul ilmiye ni namna gani aliweza kuwaleta watu katika upande wa kielimu. Na tumeambiwa kwamba yeye ni babul hawaij, anna Imam Ali Ridha babun min abwabil hawaij. Idha nadharna ila nasi jami'an minhum indahum mashakil fil awail wa minhum indahum mashakil talabul ilm wa minhum indahum mashakil talab rizq. Kwa kuwa Imamu Ali Ridha ni babul hawaij, na sisi sote tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumsikiliza anazungumza vipi, anatuambia nini, tufanye nini katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo bila shaka kila mmoja na haja zake kama ilivyotangulia. Riwaya niliyoisoma ikionyesha kwamba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala katuachia vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kitabu Allah Al-Qur'anul Karim. Hadha alkitab wa ma fihi, kitabu hichi na yaliyomo, yahtawi kullu hayati al-insan, ni kitabu kinachobeba kila nyanja, kila khutwa, kila hatua ya mwanadamu katika haja zake zote, kwa sababu ni kitabu ambacho kimeshamili kila kitu. Kimezungumza, kinasema ukitaka kwenda kuoa lazima ufuate sheria zake, ukitaka kutafuta riziki utafute sheria zake na kanuni zake, lakini pia Unapokuwa na matatizo mbalimbali, homa na nini, inabidi urejee katika Qur'anul Karim. Haya yote au hii ni njia ambayo inamsahilishia yeyote kati yetu, lakini kwa sharti ikiwa atafanyaje? Ikiwa atakuwa ni multazim min hadhihi alqawanin, akawa ni mwenye kuzingatia sheria na kanuni ambazo zinamfanya yeye aweze kuongoka na kuweza kukipata kile alichokuwa anakitafuta. Sasa hii riwaya ambayo inazungumza inni tariku fikum thaqalain, hakika mimi, Bwana Mtume anazungumza na sisi, hakika mimi nakuachieni vitukufu viwili. Kitukufu cha kwanza ni Qur'an na kingine ni kizazi changu, ahlul baiti wangu. Hadhihi amana, amanatu ilmiya wa ghairiha min al-amanat. Tutizame Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipokuwa ametaka kumwachia binadamu amana, ni amana ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuichukua amana hiyo. Hadhihi al-amana wajiba indana jami'an. Yaqul subhanahu wa ta'ala fi surati al-Ahzab aya ya 72, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahulan. Tukitizama katika tafasir aya hii, katika tafsiri ya Makarim Shirazi, Ayatullah Makarim Shirazi anazungumza mal muradu min al-amana. Anazungumza, anasema amana inayokusudiwa katika aya hii ni ipi? Mwenyezi Mungu alipoumba viumbe vyote akaichukua amana hii ambayo ni Qur'ani tukufu, akijaribu kuangalia ni kiumbe gani katika viumbe nilivyoviumba nikabidhi amana hii. Akaanza kutaja mbingu, akaiangalia mbingu. Mbingu inamwogopa Mwenyezi Mungu, inamcha Mwenyezi Mungu, inafanya ibada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile akatizama ardhi. Ardhi pia ni khadhi'atun lillah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile akaangalia kwenye majabali, akiona kwamba haya yote vitu hivi vitatu nilivyovitaja kwenye aya hii vinamnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia akaangalia upande mwingine, akamwona binadamu katika viumbe aliyoviumba. Taban sio kwamba alikuwa anaangalia kingine hakioni, la. Akamwona binadamu ameshamili kila sifa. Sifa ya sabr, sifatu tahammul, sifatu taaqul, sifatu al-amal wa ghairiha min as-sifat allati yatajalla bihi al-insan. Akaona binadamu ndiye anayeweza kuichukua amana hii na akaipeleka katika jamii. Kwa kuwa tumesema vitu hivi vyote ni khadhi'atun lillah, lakini binadamu yeye yuko juu kuliko jabali na mabahari. Sasa basi, fa abaina ayahmilnaha, wakakataa. Majabali, mabahari, vyote vikakataa kuichukua amana hii. Fa abaina ayahmilna, wakakataa au vikakataa kuichukua amana hii. Wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Al-iba fi lugha, tunaweza tukasema kwamba al-iba Taratan taqtarin bil istikbar wa taratan taqtarinu bil ishfaq. Unapewa kitu ukichukua ukifikishe mahali, unasema sikitaki mimi hichi kitu. Kukikataa kwako umekataa kwa ujeuri, sio kwamba huwezi kukipeleka kitu mahali au kukihifadhi. Ni kama vile Iblis alivyokataa, aba wastakbara. Iblis alikataa kutii zile amri za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini binadamu al-iba, kukataa kwenye aya hii, na hiya tilka al-ibaa al-muqtarina bil-ishfaq. Ma maana al-ishfaq? Al-ishfaq ni kukikataa kitu kwa huruma. Mfano, leo hii mimi nina amana ya pesa katika mazingira ninayoyaishi, siwezi kuhifadhi pesa hiyo. Nikaja kwako nikakwambia, ndugu yangu, mimi mazingira ninayoyaishi sio mazingira salama, kwa hiyo nakuomba unihifadhie amana hii, tutakuja kuitumia baadaye. Wewe mwenyewe pia katika mazingira niliyokuwa nayo mimi yako vile vile kwako. Ukanijibu, ndugu yangu, mimi nikichukua amana hii pia mazingira yangu hayaniruhusu. Kwa hiyo ninachokuomba, ichukue amana hii itafutie sehemu nyingine. Hiyo ndo al-iba al-muqtarinu bil-ishfaq. Falidhan al-ishfaq huwa al-khawfu al-mumtazaju bitawajjuhi wal-khudu'. Binadamu alipoipewa Qur'ani aliipokea, lakini si kwa maana ya kuikataa, kwa ile khushu', akihisi kwamba hapa ndipo sehemu ambayo mimi naweza nikapitia na nikafika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan inni tariku fikum thaqalaini hadhihi amana, kitabullah wa ahla baiti amanatun u'tina nahnu fakaifa nuwasi hadhihi al-amana, hal sanahfadhu hadhihi al-amana bishiklin almatlub am la? Wama yujad fi hadha alkitab irshadat qawanin albashariya. Allah subhanahu wa ta'ala yuridu an nasira bimasiri hadha alquran min haythu yanha, kwa namna ambavyo inakataza, wa ya'mur, na inaamrisha. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaamrishwa na Qur'ani tukufu, talabul ilmi. Qur'ani imezungumzia hikma. Tukinukuu maneno ya Imamu Ridha salamullahi alayhi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, akitaka kutuonyesha kwamba mashia ni akina nani, man hum shia, anasema shi'atuna almusallimuna liamrina, mashia wetu sisi ni wale ambao wanayafanyia kazi mambo yetu. Pale tunaposema fanyeni hivi, wanayafanyia kazi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Walmukhalifuna lia'daina, hao ndio mashia wetu, ni wale ambao tunapowapa maelekezo wanayachukua na tunapowaambia wakatazike na makatazo wanakatazika. Ile ndio nakuja sasa ile atabari wa tawalli. Hauwezi ukawa na tabari halafu ukakosa tawalli, wa bilaks tamaman. Huwezi ukawa na tawalli halafu hapo hapo ukawa na tabari. Ima uchague kati ya mawili, uwe na tawalli lakini pia ukawa na tabari. Huwezi ukavikusanya vitu vyote hivi viwili vikakaa sehemu moja na ukavifanyia kazi, kiasi kwamba adui yako unamsikiliza pindi anapokuwa na kuelekeza unamfuata, lakini pia imamu wako, kiongozi wako anapokuambia usiende kule, wewe unaenda, lakini pia ukao unayafanya huku na huku, inakuwa haifai. Kwa hiyo ni lazima mashia wa Imamu Ridha salamullahi alayhi wa alayhim ajma'in ni kushikamana na zile nyendo ambazo mwenyewe anaziridhia. Haya ndiyo mafunzo na haya ndiyo malezi ya kidini. Inna min alamati alfiqhi alhilmu walilmu. Moja za alama za kuonyesha kwamba mtu fulani ni msomi au amebobea katika fani ni kupatikana kwake alhilmu, upole, lakini vile vile alilmu, anakuwa na elimu. Ndio maana riwaya anasema inna nnasa law alimu mahasina kalamina lattabauna min almahasin talabu alilmi. Kwa hiyo Imamu Ridha siku kama ya leo alizaliwa, na alipozaliwa kazi alizozifanya ni moja ya kuitafuta elimu, pamoja na kwamba yeye ndiyo makhzanu ilmi al-anbiya. Ameirithi ile elimu tukufu kutoka kwa nani? Kwa mitume, ikiwemo babu yake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa vitu alivyovifanya na sifa alizokuwa nazo, alikuwa ni amin. Tunasoma kwenye riwaya au kwenye ziara, assalamu alayka ya amin Allah, ya amin Allahi fi ardhi, amani na salamu ziwe juu yako ewe mwaminifu uliokamilika, ukaichukua amana na ukaifikisha. Ndiyo maana hata tukimwangalia Bwana Mtume katika aya inayosema inni lakum rasulun amin, hakika mimi kwenu ninyi ni mjumbe aliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni mwaminifu. Lakini vile vile aya inazungumza wa innahu la qawlu rasulin karim, na si vinginevyo haya ni maneno ya mjumbe aliyotumwa na Allah na ni mtukufu. Dhi quwwatin inda dhil arshi makin, mwenye nguvu na mbele za Allah subhanahu wa ta'ala anazitekeleza zile amri kwa kutegemea kile kiti cha enzi ambacho hapa nakusudia ni ule ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muta'in thamma amin, ni mwenye kuitii kanuni na sheria, lakini pia anapoichukua sheria hiyo na kanuni hiyo anaifikisha kwa jamii. Thumma amin, na ni mwaminifu. Kwa hiyo Maulana Imamu Ali Ridha Babul Hawaij ameagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala liyaqdhiya hawaij almu'minin, Jaa liyurshida almujtama, jaa bifikrati alislam, jaa liyaqula laka usluk hadha tariq la tasluk hadha tariq. Hadha huwa alamal li jaa bihi imamuna sharif babu alhawaij. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Naam, tukitizama katika amana hii, ili tukitafuta namna gani tunaweza tukamaliza mada yetu, amana hii ni tasalsul au ni sanad iliyotoka kwa babu yetu mitume wetu watukufu, ikafika kwa Bwana Mtume, na Bwana Mtume akaifikisha kama ilivyokuwa, wakaenda maimamu mpaka maimamu, mwishowe ikatufikia sisi. Na ndivyo tunavyotakiwa kuichukua amana hii na kuifikisha katika jamii zetu. Sasa tumwambie kwa ujumla Imamu Ridha, tuko tayari, tumekaa katika mimbari hii na majalisi hii tumehudhuria tukiwa tayari kuitafuta ile elimu, lianna alilma bihi yu'rafu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kupitia elimu ndipo tamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bililmi yu'rafu hadhihi almakhluqat biajma'iha, utajua ni kitu gani ukiweke mahala pake, ni kitu gani ukiweke mahala pake. Haya ndiyo maisha. Kwa hiyo hadhihi al-amana, inni tariku fikum thaqalain, nimekuachieni vitukufu viwili, Qur'anul Karim li huwa kitab Allah na Ahlul Bait. Hizi ndiyo amana ambazo mimi na wewe tunatakiwa kuzienzi na kuzitii na kuziweza kuzifanyia kazi. Jukumu langu mimi na wewe ni kutii na kufanyia kazi mambo haya matukufu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema atiu llaha war rasul, kwamba tumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa ulil amri minkum, na vile wale waliotawalishwa na waliopewa cheo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wajibu wetu kuwatii. Kwa hiyo aman au masuliyatu hadhihi al-amana ala awatiqina, la budda minna alkull ya'rif anna hadhihi al-amana la budda an yahfadhaha. Kila mmoja afahamu kwamba amana hii ni lazima aichukue, lakini pia na kuienzi na kuilinda. Tutosheke na maneno haya matukufu, tumwambie Imamu Ridha salamullahi alayhi wa alayhim ajma'in apokee maombi yetu. Tumekuja kuitafuta elimu, wengine tumetoka katika sehemu tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, tumefika hapa katika jiji la Arusha. Lengo ni nini? Talabul ilm. Kwa hiyo ya Rabbi, kwa kupitia wali huyu mtukufu aliyozaliwa leo, tunakuomba utufanyie wepesi kuichukua elimu hii ambayo tumeipokea kutoka kwa mtukufu huyu. Na vile vile wale wengi wenye matatizo tofauti tofauti, ima ni matatizo ya kutokupata riziki au matatizo ya kifamilia, pengine ni mgonjwa, tunakuomba ya Allah, kwa kupitia kiumbe wako mtukufu uweze kutusahilishia mambo haya tuliyokuwa nayo katika maisha yetu ya leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.